Naitwa Dr. Mugisha Ntinyonza Nkolonko, ni rais wa Chama cha Madaktari Tanzania, lakini pia ni mratibu wa mafunzo mbalimbali na anuai katika mradi wa utoaji wa huduma za upasuaji kwa wagonjwa wenye ngiri. Leo tumekuwa hapa katika Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Nyanda za Juu Kusini MZRH kwa lengo la kufundisha madaktari na wauguzi wanaofanya huduma za upasuaji katika hospitali hii, kuwafundisha na kuwaelekeza na kukumbushana namna bora ya kutoa matibabu kwa ugonjwa wa ngiri maji eneo la kiuno, wengine wamezoea kuita inguinal hernia. Ukubwa wa tatizo unakadiriwa zaidi ya watu asilimia 6.6 wanapatwa na tatizo hili, na karibu watu asilimia 10 kati ya wote wanaopata huduma hii hawajaweza kupata huduma hizi za upasuaji. Sasa upasuaji huu sahihi na bora unafanywa kwa kutumia njia kubwa mbili. Njia ya kwanza ni kushona na uzi maalum kwenye ile shida kwenye eneo lenye tatizo, na njia ya pili ni kwa kutumia kipande maalum cha nailoni kilichoandaliwa kwa jina kinafahamika kwa jina la mesh, kinabandikwa kwenye nyama za mgonjwa baada ya kufanyiwa upasuaji na kuzuia ile tatizo. Sasa ukitumia uzi kushona, uwezekano wa ugonjwa kujirudia ni zaidi ya asilimia 40. Wakati nikitumia kipande cha nailoni hicho maalum kinachoitwa mesh, uwezekano wa ugonjwa kujirudia ni asilimia 1. Sasa upatikanaji wa hii mesh ama hii nailoni maalum umekuwa mgumu kidogo katika mazingira yetu. Lakini sasa hapa tunakuja kuwafundisha juu ya utumiaji wa nylon maalum ambayo inapatikana kwa gharama nafuu. Hapa Mbeya, mgonjwa ili atibiwe ugonjwa huu wa ngiri alitakiwa alipe shilingi 300,000, alafu kisha alipe shilingi 250,000 au 300,000 kununua hicho kipande. Kwa tunawapatia kipande cha kutumia hapa, wataweza kukiandaa hapa hapa na kukifunga hapa hapa na kisha kukitakasa hapa hapa Mbeya.
Siku ya leo tumekuwa na mafunzo yanayohusu jinsi ya kutumia meshi katika kutibu wagonjwa wenye matatizo ya ngiri. Mafunzo haya yamekuwa ni mafunzo ya wiki nzima ambayo yameanza siku ya leo ya tarehe 4 ya mwezi wa 11 mpaka siku ya Alhamisi. Lengo la mafunzo haya ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo wafanyakazi wa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya, sana sana wale wanaohusika na upasuaji, wafanyakazi wa idara ya upasuaji, manesi, watu ambao wanahusika na kuviandaa hivi vifaa, pamoja na vile vile madaktari ambao wako katika idara ya upasuaji. Wakishajengewa uwezo hawa madaktari waweze kufika katika hospitali ambazo zinatuzunguka, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya, ili kuweza kuwajengea uwezo madaktari wengine zaidi ili kuweza kuwatibu wagonjwa na kuleta faida kwa jamii nzima.